YMCA, nikapanda gari ya KCMC, nikaenda KCMC tena. Nikafikisha yale maji. Nikamkuta Bina anaendelea tu vizuri, ameegemeza tu kitandani. Nikamwambia Bina, nimekuletea maji unywe, maji imeombewa, ina upako, utapona. Ah, ni sawa. Tukaanza kuna maelekezo yameandikwa before unywe hayo maji, kuna zaburi unafaa usome. Yaani usinywe maji kabla hujakuwa na Biblia kusema eti nitasoma hiyo zaburi pahali, hapana. Nikaenda kwa wagonjwa wengine, kila room naulizia Biblia. Mwishowe nikapatiwa. Tukasoma ile zaburi, kwa Zaburi ya 51 if I'm not wrong. Tukasoma ile verse zote zimeandikwa pale, tukazisoma, tukamaliza, akaanza kunywa maji. Akakaa sawa. Hivyo hivyo tu kwa tabu, babake anapiga simu, tunaendelea vizuri, hivyo hivyo tu. Ikafika muda wa lunch, akasema yeye anakula mtori, tukaenda tukamchukulia, akala, mi pia nikala, nikarudi. Mama akaja akatusalimia, akaendelea na kazi zake kama kawaida. Imefika kitu kama saa 9 hivi. Akaniambia, Bina, nikilala naona nachukuliwa. Namwambia unachukuliwa na nani? Ananiambia kuna watu wana, yani mimi najiona, yani mimi nakuwa niko sehemu hizi mbili. Nikamwambia kivipi? Ananiambia najiona nimelala hapa kitandani kabisa, alafu watu wananichukua wanaondoka na mimi. Na wewe umekaa hapo hapo. Yaani ananiambia kitu kama hicho kwamba najiona kwa sehemu mbili. Yaani najiona mimi nimesimama sehemu, najiona mtu anakuja ananichukua hapo kitandani, anaondoka na mimi na wewe umeketi hapo hapo. Nikamwambia acha mawazo, unanitisha pia mimi. Ah, maji nimeisha kuletea, mengine ndio utaoga asubuhi, mengine unakunywa. Kisha tu naenda tena hapo kwa nabii kuchukua maji mengine. Akalala kidogo, alipolala kidogo akaamka tena akaniambia ninaona nabebwa. Yaani kuna mtu anakuja ananichukua kabisa. Na sasa watu anawataja kwa majina. Sijui unaelewa, nakwambia namuona mama fulani, namuona mama fulani, namuona mama fulani na mtu fulani. Sasa akiniambia tu vile mimi namtext Bina. Hey, huyu Bina anasema eti anamuona mama fulani, mama fulani, mama fulani. Bina ananiambia mama nawajua, wote ni wa mtaa huo huo. Anasema anawaona eti wanakuja wanamchukua, ndio kitu anachoniambia. Bina anasemea tu kwa simu, kemeni jamani, ombeni, muombeni Mungu. Basi sisi tunaendelea kuomba, sisi tunaendelea kuomba, sisi tunaendelea kuomba, hapo tunasali. Ikafika kama saa 10 akapata usingizi akalala. By that time imebaki kama siku 2 ndio mtihani wa darasa la 7 unafanyika. Siku zilikuwa zimeishaenda hapo katikati, ilikuwa kama bado siku 2. Ili mtihani ulikuwa unafanya siku ya Jumanne na Jumatano, na hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi. Hiyo siku nilienda kuchukua maji, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ambao huyo mtumishi anakujaga jioni kwa ajili ya kuandaa ibada ya kesho, na mimi nikakuta bado hajaja. Kwa hiyo ilibaki Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Jumatano na Alhamisi watu wanafanya mtihani wa darasa la 7. Bina akaanza kusema siendi kufanya mtihani hivi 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 na hivi. Mama akawa anamwambia kuhusu mtihani, achana na hiyo vitu, mtihani utafanya tu. Hata ukiwa kitandani unaweza ukaletewa mtihani ukafanya. Mpaka ifike Jumatano hapo katikati kuna mambo mingi na Mungu ni mwema, unaweza uletewe mtihani wako ufanye. Endelea kurelax. Jumapili ilivyofika, baba yake alikuja pale hospitalini. Akawa yupo naye. Mimi nilienda kusali kwa huyo Nabii Esther Bukuku. Nikapeleka majina na picha ya binamu. Nilimwambia baba yake aje na picha, akaja na picha. Nikaenda kunani, wakapanga foleni, watu wana picha wapange foleni, watu wana majina ya wagonjwa wakae. Nilipanga foleni na picha ya huyo Bina. Nilivyofikia sehemu yangu tu, huyo Nabii Esther sasa akaniambia huyu mtu yuko wapi? Nikamwambia yupo KCMC amelazwa. Akacheka, akaniambia kaa pale pembeni. Akahudumia hudumia watu wengine wote. Ni siku ya Jumapili, ni ibada, imefika kama saa 7 muda huo. Mimi akaniambia kaa pale pembeni, akaendelea na mambo yake yote mpaka akafunga ibada ikaisha, ndo akaja akanirudia. Akaniambia huyu mtu yuko wapi? Nikamwambia yupo amelazwa hapo KCMC. Akaniambia sioni maisha kwa huyu mtoto. Sioni maisha. Nikamwambia tuende tumlete saa hizi. Akaniambia sasa hivi mimi nafunga ibada Jumanne na kipindi, nitamweka kwenye maombi, nitamuombea. Mimi nikamsihi sana yule Nabii Esther, nikamwambia mimi kama inawezekana mimi sasa naenda kumchukua sasa hivi hivi, naenda kumleta, kwa sababu ya ile kauli aliyosema kwamba sioni maisha kwa ni mtu mimi sijawahi kuongea naye honestly, sijawahi yani, na mimi sijaenda kwamba mimi ndo mgonjwa, mimi nimeenda nimebeba picha, imagine picha ya huyo binamu.
Tena ni picha ndogo, ilikuwa passport size. Nimeishika tu hivi, nimepanga mstari kwenye listi ya watu wa kuombewa. Na ndo akaniambia hivyo, haoni maisha kwa huyo. Mimi nikamwambia naenda kumleta, nikampigia mama simu nikamwambia huyu mgonjwa anaweza kutoka, akaniambia sijajua taratibu, kuna nini? Nikamwambia aje aombewe huku. Yule nabii ndo akaniambia mimi ndo nafunga ibada naondoka, lakini Jumanne nina kipindi. Tumwamini Mungu wangu, Jumanne atafanyaje? Atakuja. Basi mimi nikaendelea kuchukua nini? Maji changanya na alivyosema kwamba mtu atakuwa sawa, nikaendelea kuamini. Ibada ilivyoisha mimi nikaenda kama kawaida, nikapanda KCMC. Huyu mume wa shangazi alikuwa amepita nyumbani, wamempea nguo za kuchange, nimechange, tuko tu hapo hivyo.
Kwa nini yani napata maswali hapo kwa huyo nabii? Yeye ameona kabisa hili ni tatizo na haoni maisha kwa huyo binti. Kwa nini hakumsaidia pale akakuweka pembeni? Kwa maana amemaliza na watu wengine kwanza, akaja kwa afu ndo akakufuata wewe, lakini bado akasema mpaka Jumanne.
Yani
Kwa maana hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, na mtu amesema haoni maisha, ina maana hata yeye amekata tamaa kwamba hawezi kumrudisha, ama kuna nani gani hapo?
Jumanne ndo alikuwa na kipindi. Mimi si, yani mimi pale kunitoa kwenye ile foleni, kwa sababu mnakaaga kwa foleni. Kuna foleni ya kwanza, ya pili. Kuna foleni ya kwanza hapa katikati kuna wanaosaidia watu wanadondoka, yani watu wasijigonge vichwa. Kwa hiyo nyuma ya foleni kuna kuaga na watenda kazi wanasaidia watu. Alafu nyuma ya watenda kazi kwa nyuma tena kuna foleni. Kwa hiyo foleni ya kwanza ikiisha, watenda kazi wanazunguka wanakaa tena nyuma. Kwa hiyo mimi alivyokuwa anaombea watu anagusa tu kichwani hivi au anagusa tu picha yako. Alipofika kwenye picha yangu mimi akaniambia kaa pale. Yaani sasa sijui aliona nini. Mimi akaniambia kaa pale. Lakini kitu ambacho sijui kwa akili za binadamu na sasa hivi, mimi nilitry hard kumuomba huyo mtu akaletwe Jumapili, lakini bado ilikuwa ishaisha, watu wanakusanya viti. Akaniambia sijui nina nini, let's say kuna somewhere anatakiwa kufika kwa uongozi wao wa kiimani na nini na nini. Alikuwa busy kwa, yani alikuwa na kitu anawahi kusema ukweli.
Mbona alikuweka pembeni?
Yani kulingana, I think kulingana na tatizo,
Lilikuwa ni kubwa.
labda alikuwa anahitaji kupata maelezo fulani, na si kwamba tu ni mimi. Hata makanisani ya huku unaweza ukaona mtu wote wamesimama, hata mtu anatoa unabii akamwambia yule kakae pale mbele, kulingana na vile Mungu anafanyaje, anamuonesha. Mimi ndo nilichukulia hivyo.
Sawa.
Na ile kumsubirisha kumwambia nini, alikuwa anaonekana ana very serious event ya kwenda kuihudhuria, kwa sababu hata ibada ilienda kwa haraka sana. Alikuwa kama kuna sehemu anaenda, lakini akasema nitamweka kwenye maombi na Mungu ninayemwamini mimi, Jumanne huyu ataletwa, atakuja.
Sawa.
Nikamwambia amina. Nikarudi. Nilivyorudi kule, yani nilirudi niko very, yani ni basi, yani pale nilivyokuwa kwanza natoka pale kanisani nitembe mpaka sehemu ya kupandia nani gari nirudi hospitali, yani nilikuwa tayari yani naanza kuona kwamba yani ni balaa. Mpaka mtumishi wa Mungu amesema haoni maisha. Hii itakuwa ni tatizo liko baya sana. Kuna matatizo afu kuna mtu anakuambia kuna matatizo mabaya. Yani ile tatizo lilikuwa baya sana. Mpaka nimeingia kwa daladala kupanda KCMC, nimetulia tu hivi. Lakini hata kichwa hakifanyi kazi. Nawaza. Lakini nikaamini kama ni amesema Mungu atamweka, tuamini kwamba Mungu atafanyaje? Atamweka. Tukarudi pale tukakuta yule baba ameshakaa sana, na ndo ananiambia inabidi niwahi niende niende moja kwa moja nipande Noa ya moja kwa moja mpaka Huruma. Nikishafika Huruma niende nimwangalie mgonjwa mwingine ndio niende nyumbani, kwa sababu ana watoto wengine kama watatu hivi ambao mimi nilikuwa nawafahamu. Alikuwa ana mdogo wake mwingine ambaye alikuwa anasoma darasa la 5, na mdogo wake mwingine alikuwa ndo kama kanaanza kwenda chekechea, na mmoja alikuwa bado ni mdogo mdogo. Kwa hiyo alikuwa pia anarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuangalia watoto ambao walikuwa wanakaa na bibi muda huo, yaani mama yake na huyo baba. Basi mimi nikaendelea kukaa naye pale, na hiyo siku mama ndo alikuwa ametoka hospitali kwa ajili ya kwenda nyumbani. Hapo anarudi siku ya Jumaa. Akirudi, akiondoka kama Jumapili jioni, Jumatatu aje anakuja Jumanne, au anaweza akaja Jumatatu jioni. Kwa hiyo ile siku akarudi Jumatatu jioni. Alivyoenda nyumbani akapita kule hospitalini, akaniambia hali ya mama yake huyu inazidi kuwa nini? Kuwa mbaya, naye muda sio mrefu anaweza akapata referral ya kuja wapi?
Huko KCMC. Nikamwambia mama, achana na hizo stori za huyo. Mimi leo nilienda kanisani kama ulivyoniambia niende kanisani nipeleke picha. Nimeenda. Yule nabii amesema hivi hivi na hivi na namba yake hii hapa ninayo. Kasemeni jamani, huyu mtu maisha hakuna. Kwa hiyo tumuombeeni ifike Jumanne tufanyeje? Tumpeleke. Mimi mama akaniambia Jumanne ndo ana kipindi, Jumanne ana kipindi. Mimi nikamwambia unimpigie simu usiku huu, nimwambie kesho Jumatatu tumpeleke. Mama akaniambia jaribu kuongea naye. Jumatatu ile tumekaa ile hali ya zile chupa alishawekewa za damu hakuongezewa tena nyingine, na ilikuwa imetulia. Kila asubuhi, kila wakija wakipima blood pressure wanakwambia sio mbaya sana, haiko chini sana wala juu sana. Wakipima damu wanakwambia bado ipo sawa. Wanamuuliza tu unajisikiaje hivyo. Yaani kashakuwa mgonjwa ambaye si wa kutisha sana. Basi hivyo muda ukaenda enda ikafika kama tumeisha kula kama saa 12 tulikula. Imefika saa 1, saa 2, saa 3. Bina akasema na njaa niwekee tena chakula, nikamwekea. Ikafika saa 3 kama dakika 20 nikafinya simu kumpigia yule prophet. Nilivyompigia akaanza kuniambia hizo habari za Bwana na asifiwe. Hata nilishindwa kuitika, nikamwambia safi. Akaniambia nakusikiza. Nikamwambia mimi ni yule binti nimekuja na picha hapo, nikakwambia binamu yangu amelazwa. Akaniambia sawa, tumweke kwa maombi. Upo naye hapo? Nikamwambia nipo naye. Akaniambia nimwekee simu kwa sikio. Nikamwekea simu kwa sikio, akaomba hapo muda mrefu, akaomba akaomba akaomba. Sasa vile anaomba yule bina anatoa nyusi za mfuko wa sulfate. Yaani hivi viroba vya unga si unavijua? Kuna namna vina uzi uzi.
Uzi uzi ule kwa maana kule kunakofunga juu.
Ule mweupe. Huu wa mfuko kabisa, achana na ule unavuta kwa pale juu. Huu wa mfuko kabisa.
Ile ambayo inatengeneza kiroba sasa chenyewe.
Ehe.
Ile ambayo iko round kote.
Ehe, akaanza kama kutoa, anatapika, kama alianza kama makozi makozi makozi, ndio mwisho siku naona uzi unatoka. Nikauwai kwa sababu ulikuwa unataka kurudi tena humu ndani, nikauwai nikauvuta. Sasa kuuvuta uzi hauishi, unakuja tu unakuja tu kadri unavyozidi kuvuta unaendelea kuja, unaendelea kuja.
Kadri unavyozidi kuvuta.
Alikuwa alishout, kuna kelele alikuwa anatoa mpaka manesi walikuja. Yaani mpaka watu wauguzi walikuja, kuna nini? Wakakuta mimi navutana na hiyo kitu na simu ipo kwa sikio. Nikamwambia dada, shika hiyo simu, kwa sababu alianza kama kugaragara. Kwa hiyo ile simu kwenye sikio inatoka. Na muda huo sasa yeye ameinama ili kile kitu kinachotoka kifanyeje? Kitoke. Nesi akasema anaombewa, nikamwambia ndio. Akasema haya, akamwambia nesi mmoja kaa hapo nje madaktari wasije, kwa sababu masuala ya kuombeombea wagonjwa sijui nini hawatakagi madaktari hivyo vitu kama hospitalini. Tumevuta tumevuta, naye ndo anajikakamua mpaka alijikojolea. Yaani kama kuna kitu inamtesa inafaa itoke, lakini inashindikana. Anajikakamua mpaka anajikojolea, na mimi navuta tu. Sasa vile navuta zinaanza kutoka nyingi, si moja, zinaanza kutoka nyingi. Ikafika zimerundikana rundikana, si moja.
Zinatoka kwa kurundikana hivi nyingi nyingi. Ni kama kiroba ambacho kimefumuliwa yani kwa nyuzi moja moja.
Ehe. Alafu zilikuwa zinatoka yani zile kama za kile kidude cha kushikia machungwa hivi, kile kinakuwaga cha rangi sijui ya nyekundu sijui karoti kama njano, ehe, vile vya kubebea machungwa ndio hivyo, kama vikapu hivi ambavyo machungwa yanawekwaga huko.
Kama njano fulani hivi brown. Kama vikapu hivi.
Vuta vuta vuta, mwisho wa siku ndo likatoka bonge kubwa la ule uzi, yani likatoka limefungwa fungwa hivi, likatoka paka lina damu. Paka ule dada muuguzi akashangaa ni nini hiki. Yaani pale chini palijaa mauzi hivi, na hilo lililotoka la mwisho ndo la damu damu. Nabii akanambia kimetokea, nikanambia natoka uzi. Akasema ulichukua maji kanisani? Nikamwambia ninayo. Akanambia mnyweshe, nikamnywesha. Basi baada ya muda akaniambia kama ameshatoka, ameshatoka basi Mungu wetu ni mwaminifu, atakuwa sawa, kesho Jumanne mlete. Nikamwambia sawa, saa ngapi? Akanambia huduma inaanza saa 9. Nikamwambia basi sawa nitafika. Nikamwambia tu hivyo, lakini mimi sikuwa na uhakika kama angeweza kuruhusiwa. Basi wale wadada ndo walichukua yale mauziuzi pale, mmoja ako na imani akasema tunaenda kuyachoma moto hivi hivi na hivi. Ndio Bina tukambadilisha pale kwa sababu alijikojolea kwenye ile hali ya kutapika. Tukambadilisha pale akarudi kitandani. Nikampigia maa simu nikamuelezea situation hii kumetokea hapo. Akasema kesho liwalo na liwa, hata kama watampa ruhusa kesho tumpeleke. Yaani kesho nakuja asubuhi saa 9 tutampeleka. Tukakubaliana. Nikampigia na yule binamu mwingine ambaye alikuwa amelazwa kwa ajili ya mtoto wake. Akaniambia mimi sindano nitamaliza sijui lini nitakuja huko. Tukamwambia sana, nikamwambia mama mdogo pia nikampigia simu. Kwa hiyo usiku inakuwa ni muda wa kuwasiliana tu na watu ili muda uende.
Ikawa imefika kama saa 5 hivi, saa 6. Akilala tena anaitika. Anakuambia umeniita, nikamwambia sijakuita. Sasa unatamani tena umpigie yule nabii umwambie mgonjwa anaitwa na vitu havieleweki, lakini unaona kama usumbufu. Na ukiangalia muda umeenda, ni mtumishi wa Mungu, achilia mbali ni mtumishi, ni mama, ni mke wa mtu. Nampigiaje simu saa hizi? Basi tukakaa hivyo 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 hivyo, yani nakuwa tu macho, nakuwa tu macho. Sasa kile kitendo kikafanya wale dada walikuja pale karibia kila muda wanakuja kumuulizia anaendeleaje, anaendeleaje hivyo. Kwa tabu hivyo hivyo ikafika asubuhi. Asubuhi mama akaja mapema akaniambia ikifika tu saa 8 nimeshaongea na madaktari, tutaruhusiwa kutoka naye alafu tutamrudisha. Sawa. Tuka have breakfast, tukamaliza, babake akapiga simu tukamsalimia mama yake naye tukapewa taarifa zake, hakupiga yeye simu, tukapewa taarifa zake na mama mdogo hivyo. Tukamaliza kupata breakfast round, nikapisha ma round, wakapita madaktari wakamfanyia vipimo hapa na pale, tukaendelea kukaa. Imefika kitu kama saa 6 hivi, kama na dakika 12. Akawa ananiambia Bina, nasikia baridi. Nikamwambia unasikia baridi, nikufunike? Lakini ukinifunika unifunike mpaka kichwani kabisa. Nikamwambia sasa Bina, unajifunikaje hivyo gubigubi? Akaniambia nifunike. Nifunike mpaka kichwani, nasikia kweli baridi. Nikamwambia mimi sikufuniki, nikamfunika mpaka maeneo ya kifuani. Akafumba macho akaniambia Bina, nafuatwa tena. Yaani najiona kuna mtu hapa anakuja kunichukua. Na wewe umekaa hapo hapo hata umzuii. Nikamwambia pumzika, umeshaanza tena kuona vitu havieleweki. Baadaye yani mimi nilikuwa na ujasiri kwa sababu najua baadaye tunaenda kabisa kuonana na nani? Na mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mimi sikufuniki, na kama hao watu wanakuja kukuchukua hawataweza, kwa jina la Yesu hawataweza, hivi hivi na hivi. Imeenda kama mpaka saa 6 kama dakika 20 nilikuwa nachezea simu, kwa hiyo mara nyingi muda nauona. Akang'ang'aniza, Bina nifunike, mimi sina kuomba tu nifunike. Nikamwambia mimi sikufuniki, siwezi kukufunika. Basi akachukua shuka akajifunika, nikamfunua, akajifunika nikamfunua, akajifunika nikamfunua. Sasa ikafika sehemu nikasema ngoja nimwache, kwa nini anajifunika? Nikamwacha kama dakika 2 nikamfunua. Akaniambia hata sijifuniki tena. Akawa amegeukia upande wa pili, yani akawa kama amekasirika. Amegeukia upande wa pili. Alipogeuka upande wa pili tumekaa kidogo, mama akaja. Sasa hivi naenda kaa saa 7 hivi. Akamwambia mama, alimuita sijui jina gani la Kilugha. Wenyewe wanaitana kati ya mama na binamu kuna jina. Akamuita, akaongea naye Kilugha, akamwambia mimi namwambia huyu tu, yani vile mimi nilielewa sasa. Mimi namwambia tu anifunike lakini hataki kunifunika. Mama akaniambia kwa nini hutaki kumfunika mwenzio? Nikamwambia anajifunika mpaka usoni, analala kama amekufa, mimi sitaki. Mama akamfunika. Alipomfunika mimi nimekaa pembeni na chat chat tu na watu huyu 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 na huyu. Ikaanza kufika kama saa 8 hivi. Sasa ndo nataka, yani ndio muda ambao mimi ikishafika saa 8 kamili nishajiwekea nitamwamsha huyu, nitamuandaa kila kitu. On dot saa 9 tunaenda kwa nabii. Imefika kama saa 8 hivi nikaweka simu yangu pembeni, nikaenda toilet mara moja nikarudi. Nilienda kuanua nguo zake za ndani nilikuwa nimeanika. Nikarudi, nikawa namtikisa Bina. Bina amka, muda wa kwenda kuonana na nabii umefanyaje? Umefika kimya. Nikamuita Bina, Bina, muda wa kwenda kuonana na nabii umefika. Nikamfunua ile shuka. Kumfunua na muamsha bado amelala. Namuamsha bado amelala. Ikafika sehemu nikasema kulala gani huku? Ngoja nimuamshe vizuri. Nikazunguka huku pembeni ya kitanda ambako ndo kuna nafasi, huku nilipokuwa nimekaa ni mwishoni kabisa mwa kitanda, nikazunguka. Nikamshika, Bina amka, Bina amka. Haamki. Namtikisa haamki. Nikatoka pale spidi nikaenda ile ofisi ya manesi. Yaani watu wako na movement zao, mimi nikapita haraka haraka nikaenda nikaita nesi mmoja, njoo uone. Akaamsha, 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 hamna kitu. Akamsikiliza mapigo ya moyo, hamna kitu. Akampima hapa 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 kwenye mkono, hamna kitu. Akakimbia akaenda kuleta mashine ya kupima. Akampima blood pressure, hamna kitu. Akaniambia amefariki. Nikamwambia sikumsikia vizuri. Alisema tu amefariki. Yaani mimi nahisi sikumsikia vizuri. Nikaendelea kumwamsha Bina, Bina hebu amka, acha masiala. Bina hebu amka. Akatoka yule dada akakuta mimi nimemkalisha sasa, afu nimekaa nyuma yake kwa mgongoni, kwa hiyo kama kalala hapa. Naendelea kumwamsha. Ni bado kabisa ana joto joto.
Yaani hana ubaridi na haonekani amefariki. Akaenda akaja na madaktari wengine. Wakuja na madaktari wengine, daktari akaniambia hebu sogea, hebu mlaze, nikamlaza. Wakampima mapigo ya moyo, wakawa wanamfanya macho hivi kama wanamwangalia kwenye macho hivi. Yule daktari akachukua lile shuka akalifanya kama hivi, yani kama kumfunika paka kichwani. Yaani alilishika tu kidogo afa akalirusha hivi likamfunika paka kichwani. Sasa hapo ndo ule wakati naona kama hiki ni nini. Bina ndo hivyo tena alikuwa ameshafariki. Ule yani tu ule muda mfupi wa kufunikwa tu paka kichwani alikuwa tayari ameshafariki. Basi mama akaja spidi spidi, akakuta wamemfunika, yani akakuta mimi ndo nesi anajitahidi kunitoa nje. Yaani kwa sababu nilikuwa kwenye hali fulani ambayo yani mimi naona kama wale wanashindwa kuelewa kwamba binamu amelala au amefanyaje, amefariki. Yaani kwa muda ule mimi siamini kama kifo ndo kipo hivyo. Kwamba ningemuona hata anakohoa fulani hivi ndo ningejua kafanyaje, kafariki. Yaani mimi niliamini kwa image ya kifo nilichokuwa najiwekea mimi kwamba mtu atakukuruka, atazidiwa, kuna namna hivi ndo mtu atafariki. Lakini ile slowly mtu mimi nimekaa hapo mtu anafariki hapo hata kutikisika. Nikawa naona tu hawa wana interpret mambo yao, kuna namna wanachanganya wanachokifanya.
Wamekosea
Wanakosea. Basi mama akawa anasema Yesu Kristo, anasema sasa hiyo Yesu Kristo kama mlivyosema Wachaga wanasema. Mama anadua, manesi ndo wanafunika sasa vizuri. Wanafunika vizuri, wamesimama pembeni, sijui walikuwa wanangoja nini wenyewe. Mimi sasa nang'ang'ania kuingia, sasa tunakinzana, wananitoa na mimi nataka kuingia. Yaani mimi nawaambia tu nyie hamjajua labda kazimia kwa sababu hataki kwenda kwa nabii kufanyaje? Yaani majira yale yale ambayo ni ya kujiandaa kwenda kwa nabii.
na siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo kuanzia asubuhi kaamka vizuri na kwa nabii tulikuwa tunaenda saa 9 kamili. Na nabii alishaniambia kabisa nitakupa first priority, ukifika tu unaombewa wewe, kwa sababu nilimuelezea ni mgonjwa ambaye kalazwa yupo wodini na tunamuiba tu kwa muda mfupi. Muda ule ule, yani masaa yani ile ile saa 8:20, saa 9 pale pale. Muda ule tu wa kujiandaa tuondoke kwa yule prophet pale pale ndo akafariki. Basi huku mimi nang'ang'anizwa kutolewa pale, huku mama anabaki mle ndani, yani sasa ndo naona mlango unakaribia kufunga, sasa ndo naona wanamfunika. Wa ule nesi tukatoana mpaka pale ambako watu wanakaa wanasubiria subiria watu, pana movement, tukatolewa mpaka nje kabisa kule. Mama akaja nyuma, akawa ametoa ile nguo yake, ile koti lake la udaktari ameliacha kule kule, amekuja amevaa tu nguo za kawaida, anashangaa. Anambia ni nini hiki hivi, hichi ni nini jamani? Yule mtoto amekufa kama masiara. Ndio simuelewi. Basi uchungu inanishika na moment naikumbuka ni ile tu ya kubishana kufunikana. Na ile kitu ananiambia yani nafatwa na huku umekaa tu hapo ufanyeje? Uoni. Sasa nikawa nazidi kumuelezea mama. Alikuwa ananiambia, yani namwambia sasa mama. Aliniambia tu anafatwa. Yani nikawa tu yani ndio kitu inanitoka. Alikuwa ananiambia anafatwa jamani, na mimi niko pale pale anachukuliwa. Mama ananiambia alikuwa anakuambia anafatwa, na nikamwambia asemi mtu, ila anasemaga tu anafatwa, kuna mtu anamchukua, kuna mtu anamchukua. Mama ndo kashangaa. Unajua yeye ndo ameshangaa to the maximum. Yaani mzaa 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 mzaa, mtoto kimeingilia hapa kimeingilia pale. Jumanne ambayo kesho yake Jumatatu wanafunzi wa darasa la 7 wanafanya mtihani. Ikafika sehemu mama akaniambia basi kweli ule mtihani hajafikia kuufanya. Kama aliambiwa itakuwaje kama utofanya mtihani basi imetimia. Huo mtihani hajaenda kufanyaje? Kufanya. Basi mama anajaribu kunipoza, lakini kila akinipoza ni kuna moment nakumbuka fupi tu. Yaani hasa vile alikuwa ananiambia unakaa tu hapo mimi nafatwa. Yaani
Kuna kitu hapo na feel maumivu ambayo ulikuwa unayasikia kwa sababu wewe ndo ulikuwa muda mwingi uko naye karibu.
ndio.
Momenti zote hizo za yeye anakuambia nifunike, unamfunua, nifunike, unamfunua, watu wanawaona, sijui hivi na hivi, na tuseme amefia mikononi mwako kwa sababu mpaka ile situation inatokea unamwamsha, wewe ndo unaona na ndo ulikuwepo hapo. Kwa kuna hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa na kutokuamini hivi na maumivu makali ambayo yani wewe ndo ambaye umeyashuhudia hapo. Kwa hiyo yani inanipa picha fulani hivi hali ambayo ulikuwa uko nayo hapo. Tofauti hata na yule mama ambaye alikuja pale akanani hivi, kwa sababu moment zote hizo wewe ndo umepita naye.
Japokuwa ilienda tu kama bahati mbaya kwamba ulienda kusalimia hivi na hivi ukakutana na situation hiyo ya mgonjwa, lakini ukacheza naye hiyo mwanzo mwisho mpaka anakuja kufa mikononi mwako.
Hapo.
Yaani hapo napata hiyo picha. Lakini sasa hapo inaonyesha direct kwamba yule mama ndo amekuwa amehusika katika kifo cha huyo mama, cha huyo dada.
Yaani kulingana na situation, yani na maneno ya Bina, huwezi ukamdoubt mtu mwingine. Kwa sababu hata watu walikuwa wanakuambia kwamba wanakuja wanamchukua, ni watu wanawataja na huyo mama ni among them. Yaani anawataja watu na ukimpigia Bina, Bina anakuambia nawafahamu, ni watu wa huko huko mtaani kwake, hivi hivi na vile.
Na wako na sifa hizo za uchawi.
Na wanasemekana wana hayo mambo. Tena Bina akawa ananipa mifano mingi, akaniambia kipindi huyo mtoto wake kazaliwa, huyo mama aliwahi kwenda kumtembelea. Mwanae alipaliwa sijui na maziwa yakatokea puani, ikawa mambo mengi, ikawa mambo mengi. Bibi mmoja akamwambia mtoto wako mtu fulani asiwahi kumwangalia kwenye hali tu ya kawaida. Akamwambia kwamba mtoto wako mtu fulani asiwahi kumwangalia. Kwa hiyo ni watu kama wanajuana. Basi tumekaa pale nje, mama ndo ananiambia basi itakuwa kweli kama ilikuwa lengo ni kuto kufanya mtihani, imetimia. Mtihani hajafanyaje? Hajafanya.
Hajafanya.
Mama ameshika simu ananiambia sasa nitaanzaje tu kuwapigia simu kuambia. Naanzaje kupiga simu? Nakumbuka mama alikuwa ameshika simu lakini mikono yake ilikuwa inatetemeka. Alikuwa kwenye shock kubwa sana. Basi mimi naendelea tu kumwambia. Yaani mimi kitu inanitarakisha inanipa maumivu is how, yani ni momenti mbili tu ndo zilikuwa zinani run mad. Tulivyocheza karata na ile momenti ya kunilazimisha nimfunike. Kwamba okay, alikuwa anataka mimi nimfunike so akifariki mimi nisimuone. Kwa sababu alitaka kufunikwa paka usoni. Basi ndio vitu ambavyo vilikuwa vikipita vinaniumiza, vinaniumiza, vinanipa wakati mgumu, nashindwa kuelewa kipi ni kipi. Tumekaa pale nje, mama ananiambia nimpigie nani simu? Nimpigie nani simu ambaye ndo atatoa nini? Taarifa.
Taarifa.
Mimi namwambia ukimpigia mama mdogo yupo hospitalini na yuko na mgonjwa, huyo anaweza akaharibu vibaya na huyo mgonjwa huko akafariki. Ukimpigia baba yake hatujui yupo mazingira gani. Mpigie mume wa mama mdogo ambaye ni baba yangu mimi mdogo. Mpigie yeye simu. Akampigia simu inaita inaita inaita, akapokea kaka yetu. Akamwambia baba mdogo kaleta simu chaji, yeye yupo huko kwake. Mama akamwambia kaka, akamuita kwa jina lake. Akamwambia nikwambie kitu, mtoto amefariki. Kaka akamwambia mtoto gani? Akamwambia binamu amefariki, amefariki muda huu. Kaka anamwambia mama acha masiala. Mama akamwambia amefariki, ndo nataka nimwambie baba yako mdogo. Kaka akasema hai, ngoja nichukue simu nifanyeje? Nimpelekee. Ndo tuna simu iko hewani tu saa hiyo. Mama.